Kotekote nchini, miradi ya nyumba inaendelea kutokea kuanzia makazi ya Pangani hadi majiji kama Nakuru, Kisumu na Mombasa. Serikali inasema miradi hii haitatoa makazi tu, bali pia itaunda kazi kwa maelfu ya vijana katika sekta ya ujenzi.
Huku Thika inaweza saidia makomrade wengi sana. Juu Thika karibu Kenya mzima, Thika ndio inakuwa na shule mingi sana. Ma colleges.
Serikali ya Rais Ruto inaendelea na mpango wa nyumba za bei nafuu. Wakenya wana matumaini, lakini wanakuwa waangalifu.
Naona gava hapo iko fair juu hizo wanatumia do vibaya. Hizo do wajenge nazo barabara. Sasa naweza toa aje do saa hii na bado nitoe bado nikiingia aje sasa? Mimi nitatoa do saa hii na keja nipatiwe free iko best. Lakini mambo na kutoa ati nitatoa baadaye, nitatoa do bado zingine baadaye, hapo it make sense.
The bill housing, sioni maana yake, haisaidii. Sio ni waste of money. Sahii mayouths hawana kazi, wanafaa wa nini kazi, wapatie watu job opportunity. Yes, ziko cheap, ndio, sijakataa ziko cheap, lakini wengi yao ni serikali ndio watapatia watu wenye wanafanya kwa serikali, si hatutapata. Hii affordable housing ukikimbia, lazima ujulikane huko juu majuu. Hivyo tu. Bana, si tunataka job, si hatutaki affordable housing.
Swali kubwa ni je, ahadi ya nyumba za bei nafuu itafikia wote wanaohitaji? Nikiripotia runinga ya TAS, Thika, Kiambu County, mimi ni Vincent Kome.